Malebo amekataa kuokoka, nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tuliicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa.
Malebo mnasikia, Malebo I hope mnasikia.
Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita.
Mbona unakataa kuokoka Malebo?
Amkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika, sio mrefu wa kale. Sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake, anakuita.
Watu waokoke bwana.
Unanijua vizuri, sina haja kueleza.
Pende Yesu.
Yesu
Shakuwa watu wakubwa sasa hivi sio
Watu
ulinibadilisha, nawe
watoto.
waokoke, wapende Yesu.
takubadilisha.
Sikia Aminisha anasema alimbia walikuwa wanacheza na Malebo wote wakiwa watoto. Sasa hizo wamekuwa watu wazima. Minisha ashaokoka yani. Lakini Malebo bado amekataa kuokoka.
Bado
Bado njia zake ni zile zile.
za kiutoto.
Hakuna kitu ina change kwa maisha yake. Kwani rada gani?
No, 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 no progress.
Anakuita ulivyo, uje akubadilishe,
Ako tu pale pale. Watu
acha kutia
waokoke, wampende Yesu.
Mimi hii wimbo ikiimba unajua najiuliza kwa akili yangu ama rafiki yangu mwenye hapa kando ndo Malebo.
mashaka, anajua kazi yake,
Mimi nimeokoka bwana, napenda Yesu.
kazi yako kuamini,
Nakunywa sharubati tu.
Sharubati, si ndio?
kutubu
Sharubati tu.
Ah, bas namna hiyo.
makosa yako.
Sharubati. Very beautiful, a very amazing song right there.
Ya Yesu nikusamehe na kukuosha kabisa.
Hiyo song original ni nani? Anaitwa nani huyu jamaa?
Pastor Minishi.
Joe Munishi kitambo alikuwa Munish is a Tanzanian, but a few years back Or many years back, alitoroka TZ.
Munishi, eh. Mimi nasema Minishi. Munishi. Yes. Alirevoke citizenship yake ya Tanzania.
He went into exile, akuja Kenya, alikuwa anaimbia hapa hivi. In fact, he had a daughter in Limuru Girls. Kwa video zake alikuwa akiimba, ni familia yake pekee.
Peke yake. No one else.
Yaani ana shida tu, oh, sijui video vixen.
Ati vixen, oh, sijui.
Yeye, mke wake na watoto. Kwanza huyo mtoto wake, huyo msichana alikuwa high school, anaimba na uniform ya Limuru Girls.
Walai. Hakuna story ya kwenda kutafuta costume, sijui nini.
Hakuna.
Ni director tu akuje na kamera.
Nimekaa tu hivi, one shot.
Unajua inaitwa ku frame shot, static shot.
One shot. Hivi.
Iko hapo kwa tripod, ikisimama ni hivyo. Mambo inaenda tik, inaenda lualala.
I'm telling you, bana. Na alikuwa anaimba facts na ukweli ambayo gava haipendi.
Haipendi bas.
The song is sung about USA. Amerika imeenda sijui kule huko Middle East, wanakita kambi kwa sababu kumbe they just want oil.
But there's nothing else they want, eh?
Speaking the truth, bwana.
Ati they just want what?
Oil.
Ndo maana wameenda huko kwa Middle East huko.
Strait of Hormuz.
Strait of Hormuz.
Unapata huyo boy wako anakimbiza kimbiza nini? Anataka tu oil yako wewe dem.
Anataka mafuta, anataka kuchimba mafuta.
Anataka mafuta Strait of Hormuz.
Akishachimba mafuta, akiona amekunywa mafuta ya kutosha, out of the sea.
Strait of Hormuz, ufunge usifunge, yeye alisha mine, bwana.
Na ifai ufunge at the end of the day.
Hmm?
Strait of Hormuz nilikwambia ikifungwa inaleta shida kwa boma.
Inafaa ifungwe kama hujaoleka unafaa ufunge.
Ikifungwa, ndugu yangu, kama hujaoleka unaweza funga, lakini ukioleka usifunge kwa boma.
Funga, funga kabisa.
Ukifunga itabidi jamaa aende kutafuta pale pengine pale atafungua. Ni mbaya, ni mbaya, it's bad.
Ladies, how often should you open the Strait of Hormuz?
In a month inafaa ufungue Strait of Hormuz kwa jamaa yako mara ngapi?
For the married ama unmarried?
Eh?
For the married.
Wacha tu tuulize ladies wenye wako kwa relationship, wenye wako kwa sexual relationship.
Married. Wacha mambo jinsi married people.
Married, unajua for a married person, mi kitu ifai ni limit. Kama bibi yangu anawatch show, if my future wife is watching this show, haifai ni limit.
Kwani ndio shughuli peke yake kwa marriage?
Haifai ni limit. Akitaka nyumba iendelee hivi straight vizuri, hii kitu asifunge.
Sasa wewe ukitaka naye hataki.
Hakuna kitu nikitaka naye hataki.
Wewe ukitaka naye hataki.
Hakuna, inafaa wote tunataka.
Hakuna nyinyi utakutaka. The needs of a man and a woman are different.
Inafaa so, unajua ukisema ati nikitaka naye hataki, unajua pia kuna siku atataka alafu mimi nikatae.
Siko sawa?
Iko sawa aje?
Iko sawa.
We
Unafaa kuwa na timetable.
ndugu yangu, ndugu yangu,
Hormuz opening. Hormuz opens on this day, closes on this day.
ndugu yangu, ndugu yangu, wewe unasema nini wewe?
Mimi za kuwa sema nimetoka job nimechoka. Nataka kulala, hata sitaki kusumbuliwa. Wewe unataka Hormuz funguliwe.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nikitaka itabidi tu umenipatia.
Hakuna.
Wewe ukitaka ndio pia ile siku utataka.
That is a rape case. That's a rape case.
Hakuna story ya rape case.
Hiyo ni rape case.
Nimesema nikitaka unanipatia.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Sitakulazimisha, unanipatia.
Hiyo ni rape case.
Hakuna kitu kama rape case, my friend.
Hawezi kuwa unataka.
You are my wife.
The wife has been so busy during the day.
Busy doing what?
Amekuwa akichunga watoto, amefua nguo, yeye pia kuna shughuli zake.
By the way, kama umekuwa woman rep tuambie.
Alafu unakuja tu hapo unasema unataka.
Kama umekuwa woman rep tuambie.
Unataka. No, I'm defending the rights of I'm defending the rights.
Kama umekuwa woman rep tuambie.
But then mimi nisema I'll go for women rep in Bungoma County.
Simama, simama, utapewa.
Simama women rep. I have to fight for the rights of ladies.
Utapewa.
Huwezi kuwa wewe unasema unataka Hormuz ifunguliwe.
Utapewa, wewe utapewa.
Mke wako amekuwa mchana amefanya kazi. Ameenda kwa shamba kama ni hapo Kubrundo huko juu, ameenda forest, amelima kwa shamba ya nani hapo kwa forest.
Kwani mimi nimetoka wapi? Kwani mimi nimetoka wapi? Nimetoka wapi?
Wewe umekuwa kazi, unapata utulie, ukuje nyumbani upike uji, ulale.
Nimekuwa kazi. Sasa sio ndio inanituliza. Hiyo ndio inanituliza.
Hakuna cha kutuliza.
Hiyo ndio inanituliza, nisipolamba hiyo kitu bwana kichwa itaruka.
Na sasa wewe if you want by force, if you want by force and the lady does not want, hiyo ni rape case.
Not by hapana, nisipolamba hiyo kitu. Mimi naambia azitu, nimeambia bibi yangu hata haezi.
She can file for a rape case.
Mimi nishaambia, unaona ile siku nitafanya harusi na tuwekezane hivi.
File for a rape case.
Kwa hiyo marriage certificate pale tutakuwa tunaweka signature, lazima kutakuwa na clause ya Strait of Hormuz.
Ya nini?
It will be always be open.
Uzuri ya clause, uzuri ya clause ni kwamba it has to be agreed by two people.
Lazima tusipo agree,
Yes, sasa anaweza amua hapana, hiyo clause haizi weka ni saini.
tusipo agree sasa hakuna haja tuone.
Wewe unajua kwanza huyu mtu kwanza unapata some men, your woman just gave birth a month ago, but you are demanding for Hormuz ifunguliwe.
Si ndio maana inafaa kuwa na wawili.
I'm talking about this one, huyu mmoja, huyu mmoja, huyu mmoja tu. The lady just gave birth a few months, like a few weeks ago. Wewe kwa mwanaume, you don't even care about this thing called postpartum. You know postpartum?
PP postmortem whatever.
Yes.
I know about it.
You don't care about the woman's condition of the knee. Kwanza, yani wewe you just want Hormuz ifunguliwe. Bora umesema ifunguliwe, ifunguliwe.
Si ndio maana doc inafaa kuwe na wawili.
Hiyo ni rape case, bwana. That's a rape case.
Wakati bibi amezaa unampatia grace period ya 6 months, 6 to 8 months, una deal na mwingi.
Huyu mwingine, huyu next huyu.
Next.
So wakati mwingine mambo ikichemuka sasa tena unarudi kwa B, unarudi kwa wife number 1. Lazima ukuwe na mbili.
Kwani kazi yako ni amuzi?
Ndio ile sauku imefungwa.
Kwani ya mwanaume kazi yako ni kufungua tu amuzi?
Ile sauku imefungwa. Ile sauku imefungwa, hii ingine iko open. Ama huyu akifunga na leo unataka unajua si kuna ile ingine inaweza endea, anakuambia tafadhali. Acha tu maintain hapa, usikimbie huko. Jua ukienda boma ingine inachemka. Anyway, wadau, good morning, good evening, good afternoon. Kama kama it's your favorite hapa AJI.
I'm your guy mzee mzima wakae ndani jengo makufanya Dr. Will in the building. I'm here to treat you all, kuwatibu jinsi ambavyo mnataka.
Bas. Useme daktari wa nini?
Kila kitu.
Eh?
Daktari wa kila kitu.
Daktari wa kila kitu.
Everything.
Unajua kulikuwa na yule daktari wa Loliondo, sijui kama unamkumbuka.
Nakumbuka huyo jamaa.
Ule daktari wa Loliondo. So unajua ukisema daktari wa kila kitu ni kama mkono kwa daktari wa Loliondo.
Wa kila kitu. Loliondo ni ile Loliondo alikuwa anadanganya watu. Hadi ma MP wakadanganywa. Wanaendea dawa ya ukimwi.
Hello.
Huko nini? Huko TZ. Wakapanga line. Some people were dying kwa line. There is something called faith and hope.
Lakini wa Tanzania, unajua huko Tanzania basi kuna very very funny creatures.
And desperation.
Unakumbuka Maji Maji Rebellion pia?
Nakumbuka.
Ilianzia wapi?
Huko ukasema nani?
Tanzania.
Kinjeketile Ngwale.
Kinjeketile Ngwale.
Akasema ukipako tu maji yangu.
Upako mafuta. Unajua kunakuwa na anointing ya Mungu. Sasa ilikuwa anointing ya Kinjeketile.
Kinjeketile Ngwale akasema upako, alikuwa na mix maji na sorghum Na millet.
Maji na bas.
Ukipako tu maji tu hii ubatizo hii maji ya
Na mbona? Unajua wasee basi hawa wasee walikuwa mafala. Juu mimi msee akikuja kuniambia kitu kama hiyo, naambia wewe jipake alafu jaribu nawe
Yeye kwanza jipake, tumtestie.
Test na wewe shwa, tukiona imebounce sisi wengine sasa tunakubali kupakwa. La usivyo ndugu yangu.
Sasa Loliondo alifanya watu hivyo.
Na huyo jamaa nasikia aliunda a very very
A lot of money. A lot of money. If there's a business that business ambayo you can make a lot of money, ni biashara ya kupatia watu hope.
Kuuzia watu hope.
Kuuza hope na uoga. Fear and hope.
Unaona?
Hivi.
Unaona Willy, biashara ni tatu. Unaona biashara ni tatu. Ya kuuza hope, ya kuuza uoga na ya kuuzia madem beauty products.
Bas. Lakini thank God for our Nomcity beauties, they are naturally endowed.
Kusema kweli hapo pia.
Mademo Nomcity are naturally.
Hapo unaweza wapatia tick.
Thank you.
Kuna moja nilikuja huko nikaona.
Nomcity.
Karibu nini niambie baba yake, I've seen a rose in your compound. Ilikuwa ibaki hivi kidogo.
I have come with the man.
I've come with the man to inspect. We've seen a beautiful flower in your compound, mzee.
So kwanza umekubali Nomcity.
Hapo kwa wanawake, hapo kwa beauties, hapo kwa beauties.
Endowed.
Si mbaya. Kapso bwana, Plot zenu huko nyuma tabu.
Mzee Beli. Brian K.
Wasichana ya town tabu, wasichana ya town tabu, wasichana ya town shida.
Kuna time hiyo Kapkuko ya kwanza.
Yes.
Mimi nilikuwa napiga tu show bana live. I think I was live on TikTok ama Facebook.
Ilikuwa Facebook if I'm not wrong.
Ilikuwa Facebook, eh? Then some three guys wakani inbox. Pale kwanza kwa comments, wakaongea kwa comments. They are from Kapso and neighboring.
Yeah.
Wakasema kuna info wanataka kupass about Kapsokwony.
Wapi? Kapsokwony CBD ama Kapsokwony yote?
CBD Kapsokwony.
Hapo CBD hapo.
Si mambo yangu. Huyu jamaa hata akuja hapa anaweza kuambia.
Anaweza sema yeye mwenyewe.
Anasema kuna info angependa kupitisha about Kapsokwony CBD.
Yes.
Akasema kuna wamama wameamua kushika vijana wadogo na kumbe wamama they are not complete.
They are not complete.
Yes.
Kumaanisha kuna positive mahali.
Kuna positive mahali ime chaka chaka chaka.
Kuna waya fulani pale Ukiguza hivi inakuchoma.
Kuna waya mahali iko live. Live
Chwa! Inakuchoma kijana mbio. Chwa!
So these women wameshika nyodogo kama kina kijana wa CBD.
Wanawalambisha asali. Wanawalambisha ma O negative.
Kiki nikasema as long as hao vijana bana hawajalambishwa by force. Sasa issue ni kwamba hao mama ati walikuwa na live wire.
Sasa ndio wanakuambia. Wanakuambia lamba hii na kumbe
Wanakuambia tutumie protection.
Hapana, hapana.
Protection ya nini?
Protection ya nini? Hii kitu wanasemanga hii kitu ni tamu ikiwa hivyo.
Protection.
Nyama kwa nyama.
PG. PG.
Meat against meat, eh? Wacha niseme na kizungu at least nisafishe.
If there are kids watching bana ndo walale kwanza bana.
Hapa hakuna watoto, doc. Hapa hakuna watoto.
Na watoto hapo wanawatch kama kina kijana wa CBD.
Watoto wadogo.
Those are young children.
Sasa hizi language imekuwa mbovu.
Wacha hii language utairishe kwa baadaye.
With all due respect.
With all due respect.
Tuanze mnaosho mkiwa maeneo gani this evening?
Bas, bas, bas.
Before tuingie pale kwenye comment section tuweze kupiga bonge la shout out. Tuambie manzee unaochukiwa wapi this Friday, freaking Friday tuko ndani ya jengo manzee hapa kuletea hot hot things.
Sasa Doc, mimi kwanza saa hizi kabla tuende kwenye comment section, I come bearing good news.
Yes.
Nimepigiwa simu, sijui kama unakumbuka tarehe 16 tulikuwa pale Club Empire Imara Daima. Yes, tulikuwa Club Empire Imara Daima na tulitia watu mbuzi, watu wakakula mbuzi. Sasa nilikuwa tu hapa kabla nifike kwenye show, nimepigwa simu. Kumbuka kwenye mitandao, nimepigwa simu kutoka Club Empire Imara Daima. Kwenye mitandao kuna post imekuwa kitambo akisema mafano Arsenali wameorganiziwa mbuzi. Wameorganiziwa mbuzi. So nimepigiwa simu saizi na manager akaniambia, "Hey, kijana namna gani? Sunday inafaa kukumbusha watu, yani bado tuko na mbuzi pale Club Empire Imara Daima for Arsenal fans ama si mbuzi party, ni mbuzi Free mbuzi choma ya football fans tuseme.
Ni free. Lakini si mbuzi party, ni free mbuzi choma. Arsenal.
Tuone Arsenali, si unajua itakuwa siku ya mwisho ya ligi na Arsenal watakuwa wanapatiwa kikombe usiku after 22 good years of waiting. So nimepigiwa simu akaniambia niwakumbushe tu wadau kwamba this Sunday, this Sunday kuanzia saa 8 kamili tutakuwa pale Club Empire Imara Daima.
Na game ni ya saa ngapi? Game ni 6,
Games zinaanza from 6. So tutakuwa pale Club Empire Imara Daima tukiwatch kuanzia saa 8, yani sisi tutakuwa pale kuanzia saa 8 Sisi tutakuwa pale kuanzia saa 8 mchana.
mchana.
So kama uko around Nairobi na una form Sunday, unajua tulikuwa tumezoea kupeleka wasee Ngong, tumewapeleka Namanga, watu wameenda Karura Forest. So this Sunday tumesema bana 20 hike, tunakaa pale kuona Arsenal wakilift ile trophy. Na kama K kama D tunajua platforms ni watu wa power na watu wa maana na watu wa nguvu, na wakisikia wito wao huitikia.
Wanaitika bwana.
Si ndio?
Wanaitika, wanaitika bwana.
So this Sunday, Dr. Will, wapeleke na mtaratara.
This Sunday, if you don't have any form, hauna formation, umekaa tu indoors kama bulb ambayo iliisha tokens. Sunday manze tunapatia form. There will be no hike, no road trip, hakuna shughuli ingine. Sisi kama mafans wa Manchester United tumesema rivalry aside.
Aside.
Aside. Hiyo Sunday tunaenda kushuhudia kama ni kweli hao jamaa wamebeba kikombe.
Unajua inaweza fika hapo aseme kuna makosa ilifanyika.
Si ndio? VR sema iliona nini?
Iliona makosa game week 36 inafaa wa take penalty.
Game huko.
Alafu unasikia tu wamechuja watu points 3 hivi rahisi rahisi.
Hivyo tu.
Alafu
But you know this hii ligi kwanza ya this season, sisi kama Manchester United we can still carry this thing.
Bado mapema.
We can still carry this thing.
Masaa bado, masaa bado, masaa bado.
Bado mapema. Saizi Man City saizi hizo makosa ya 115. Waseme tu 115 charges kwanza, hizi charges kuna venye tumechunguza hizi charges, hao jamaa they are guilty.
Hawako clear, vitabu haziko sawa, vitabu haziko sawa.
Relegation.
Teke mbio mbaya. Na unajua Pep Guardiola ni kama anajua kutoka, ndio maana ameamua kuepa.
Relegation, Man City relegation. Si ndio? Umeona ameshaepa mapema.
Mapema anajua hapa hii ni mbaya.
Mbona
Anajua hapa ni mbaya. Ile inachevuka, inachevuka. Inachevuka.
Alafu sasa Arsenali waseme nyinyi kwanza mmekwanga mkipiga makona, mnanyonga ni mama goalkeeper, mnanyonga, mnanyonga.
Mnanyonga ma goalkeeper bwana.
Timu ambayo inabaki hapo juu ni si Man U.
Hii inaitwa ndoto ya Linacha. Sijui kama unajua Linacha. Sijui kama unajua Linacha.
What I'm saying is This Sunday we're going to kushuhudia kama ni kweli Arsenal inabeba kikombe.
What are you saying? Kama ni ukweli As in tu ile
As of now ni just speculation and hopes kwamba through the numbers ambazo ziko hapo ya bado wako na game moja imebaki, Arsenal ni kama sasa ndio imebeba.
Speculation.
Lakini hatuko sure.
Hatuko sure, hatuko sure.
Lakini kama ni kweli tutakuwa hapo Sunday kuprove.
Bado. Mimi lazima nione mtu ameshikilia vikombe ndo niamini.
Yes.
Na sasa tunasema watu wakishikilia kombe, sisi itakuwa pale Club Empire Imara Daima, kutakuwa na mbuzi, kutakuwa na music. Wewe unajua tu vile tunafanya kawaida, wewe kama mchukue kula mbuzi yako, itisha kadrink kako kamoja pale kwa counter, uchape pole pole bwana, tukiona game mpaka around saa 4 saa 5.
Very nice.
Alafu tuondokee Jumanne ni kazi, tunafunga duka mapema Sunday.
Mapema, mapema, saa 2 Mapema tumefunga hiyo shughuli.
Tunafunga duka mapema, tunafunga duka mapema. Tumefunga hiyo shughuli, tumemaliza.
After inua kikombe kama watainua, that is.
Yes.
And I want to encourage all Arsenal fans, kina Paul Kiprop, kina Abu John, kina nani, fungeni safari kujoin Club Empire.
Club Empire.
Sunday.
Mapema.
Tuko hapo saa 8, sitakuwa very ready hapo. Tuwapangie viti, watu waketi vizuri. We shall be live there. We'll be having a watch party. We'll be watching along, tukireact, tukicommentate kidogo, tukichongoa mabanta hapa na pale.
Kabisa, kabisa.
Lazima ikue.
Lazima ikue.
Na hiyo siku kutakuwa na game zote zinacheza.
Game zote zinacheza, so Ukikuja kuja na jezi ya timu yako.
Screens. Yes.
Kama unajua una jezi ya timu yako sasa Kuja tu, lakini wewe ukikuja kuja na jezi ya timu yako.
Yes.
Make sure bana umepiga pale regalia, full regalia ya timu yako. Yes, Dr. Will.
Yes.
Ni kama utakuwa unaenda pale kwenye comment section ama tuingie musical break.
Pale kwenye comment section kwanza.
Tuwaiteite.
Niweza kuwatambua kwa majina tu.
Tuwaiteite tu kwanza.
Haraka haraka tu before tuendelee.
Bas, bas, bas. Haya.
Namuona pale Rafael Kipto ako ndani ya jengo.
Yes.
Elvis Makani yuko ndani, Demu wa Chelsea, Zwingol Junior namuona pale. XNB na eBay yuko ndani, Paul Kiprop yuko in the house, Julie Chepngetich ako in the building, Devin Chebet nakuona pale, asante sana. Nakuona pale Vivian Tuge, tulikuwa naye pale by the way on 16th.
On 16th.
Aha, ninamwona pia nani mwingine hapo, Joshua Naibs, Paul Kiprop, mtaja pale. Shazi pia alikuwa pale 16th.
Shazi Sharon.
Kama kawa kama di Arap Jose, Champeza alikuwa pale on 16th.
Jose, Jose.
Aha, who else ambaye sijamtaja hapa ndani ya jengo? Maggie Kirui the Muggles ako in the building. Ningependa weza kutagia watu pale ndani ya jengo waweze kukaribia. Maybe tusomee their comments ambazo zimeweza kuingia pale.
Yes. Na kama unajua amekutaja jina na hujaita mtu ndani ya jengo, kwanza unafanya makosa. Waite, waite, waite wote, waite wote.
Usikue hapo una watch show na kuna mwenzako amelala ako na stress.
Hakuna venye itakuwa tunaleta good news hapa yenye inaweza patia mtu furaha na wewe umeacha mtu nje. Si ndio?
Yes.
Yes, pale kwenye comment section namuona Rafael Kipto anasema ready even now. Kuna swali tulikuwa tumeuliza pale.
Are you ready?
Na hiyo ndo slogan kuanzia leo mpaka tarehe 20.
Mpaka 20.
Are you ready? Wadau, mko tayari?
And you Ready for what? Ready for Arsenal Watch Party?
Ehe.
Ready for Champions League night?
Ehe.
Ready for road trip?
Road trip.
Then ready for Rehema Mutaya's empowerment? Ready for Mbuzi Party.
Mbuzi Party.
Yes.
Wadau, are you ready? Alafu namuona pale Elvis Makana anasema Malebo amefanya nini ndo unamlilia?
Malebo ni wengi sana hapa.
Malebo, tabia za kitoto bana zetu tulifanya 2016 bado unafanya mpaka sasa hii. Shida ni gani? Alafu namuona Demo wa Chelsea akisema imara daima twasija. Hiyo si ya kukosa walai.
Anasemanga tu hizi kukosa, ya kukosa na anakosa.
Inafaa tu jina hapo mbele.
Demo Chelsea wewe.
Ajite Demo wa Man U ama Demo wa Arsenal. Wa next, hata Arsenal saizi wameacha kuwa next season FC bwana. Wameacha kuwa next season, at least this season mambo imeenda poa. Namuona Zingo Junior anasema Malebo alikuwa amepiga vest ya Lakers pale.
Hey, kwani hiyo vest bana ilikuwa
Ati?
Kuna msanii aliniambia alicheki jamaa wa vest, akatafuta jina yake, akaingia kwa profile yake. Kila mahali ni hiyo vest tu. Ah, jamaa, msikuwe hivyo. Msikuwe hivyo. Huyo jamaa yangu bana.
Vest ya Lakers, eh?
Huyo ni best yangu bana.
Vest ya Lakers. Lazima mwili ipumue ile. Hiyo vest ujue iko na hivi ukivaa hivi na ujue uko pale club hapo pale watu wamejaa, kuna joto jingi.
Singlet. Ya green hiyo.
Kuna joto jingi. Alafu unajua ni mzuri, unamuonea tu mbali. Inamulika tu ukimuona Kama ni rafiki yako unaona, si unajua disco light inacheza cheza hivi.
Photosynthesis bana, green.
Unaona tu pale inawakawaka, inawakawaka tu, inawakawaka, ndio huyo.
Lakers, Lakers.
Ndio Morio hajapotea. Alafu namuona Extin B na Bay anasema very very ready. Namuona Paul Kiprop anasema greetings from the new Champez of Emirate Stadiums.
Bado, bado, bado.
Tulia, tulia, tulia.
Sunday ndio mambo yote bwana.
Punguza kierere. Alafu namuona Zingo Junior anasema ukianza kulipa fees ndio utajua you're sexually inactive.
Sunday.
Eh?
Thank you. Thank you, Zingo.
Ukianza kulipa fees.
Ukianza kulipa fees na other important things, utajua hii mambo ya Hamuz haina maana. Hii kitu ni very useless bwana.
Yeah, mjui.
Very useless thing. Kama kuna kitu Mungu aliumba very useless ni hiyo kitu bana. Inafaa tu ikuwe tu only for procreation only.
Sema hapa alafu azime yako.
Procreation.
Sema hapa alafu umesema ni useless, wacha Mungu azime yako.
Nimesema, only for procreation. The larger part is useless. The larger part is useless.
Wacha wazime. Wacha wazime ndio utajua it's not useless.
Haizi zimwa. The larger part is useless because wewe ambao unasema kila time unataka muza muza muza.
Vizuri naongea. Ile siku watazima yako Unasikia mama wenye unasema wanaita vijana wadogo.
Hakuna kuzima.
Kijana ya CBD yako hapa. Inazima hivi na unasikia wamekupiga sabu la kijana ya CBD.
Riswa lazima ikuwe Creation.
Wote wana anakuambia tunaonanga ile jamaa wa kamera anakuja kuja hapa mchana.
Inafaa ikuwe hivi.
Anakuja kuja hapa mchana.
Umeona, inafaa ikuwe hivi. When it's only necessary, on activate. On activate.
Aya, naona pale Julie Chepngetich anasema live from Nom City. Alafu nyinyi watu mlichoma sana. Tulichoma mbuzi. Tulichoma mbuzi sana.
Tulichoma mbuzi.
Nisiwashike. Alafu Dr. Will mniambie viatu yangu iko wapi? Wewe, viatu ya Julie iko wapi?
Julie anafuata nishukuru in camera ama in person.
Viatu ya Julie.
I'm the one who went and looked for the shoes.
Ulipata?
Iko in safe hands.
Okay.
Asikuwa na wasiwasi.
Kwani mlikuwa mnatolea wapi viatu na Julie? Julie ndio ulipata.
Tuligundua Julie na viatu. Tukaona, hey, kumbe alikuwa amedansi sana, miguu imefura kama thermos. Mbona alikuwa ameweka viatu juu hapo huko nyuma. Tukachukua viatu tukaweka safe.
Namuona hapa Davian Chebet anasema it depends with the couple vile wenyewe wataamua. Even 3 times a day ama once a week, hiyo ndio bond of marriage. Inategemea na couples. Inategemea na couples ndugu yangu. Kuna watu bwana huku nje wako na appetite kama ya simba.
Watu wenye walioana with the main focus ni Hormuz. Hawaendangi mahali.
Unasikia Paul Kiprop anasema, hey, the Strait of Hormuz is now locked and it will be open at all times for the oil to flow freely. Tanka ya mafuta lazima ipite. Tanka ya mafuta unaona ikifungwa bei ya mafuta inapanda Kenya, ndio wafunga Strait of Hormuz. Alafu taka hasira ipande kwa nyumba. It should be free. Oil should flow freely.
Okay, Strait of Hormuz inafaa ikuwe a tool of apology. Ukikosea mtu wako, hakuna kusema oh pole, Hormuz tu ifunguliwe.
Lakini Lakini bana hapana. Hiyo kitu hiyo ni kuitumia vibaya. Hiyo ni kuitumia vibaya. Mimi huwezi apologize na hiyo. Hiyo ndio mimi nakataa.
Hiyo ni apology. Hiyo ni apology.
Hakuna, mimi sitaki apology. Mimi sitaki hiyo apology.
Ati tumekuwa kidogo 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 hivi ni Hormuz tu inafunguliwa tu.
Kwani wewe sasa?
Ni mbaya.
Nimeona Vivian Tuge anasema 1 month Z, no cheat tu. Watu wako na comments kuhusu Strait of Hormuz. Namuona Davian Chebet anasema but sometimes unapatia tanka time ijaze mafuta kwanza.
Thank you, Davian. Thank you, Davian.
Hii tanka iko na mafuta A million barrels.
Lazima kuwa na reloading time. Reloading time.
A million barrels. Hii, unaona hata saizi tukipiga story iko tu manufacturing.
Hapana.
Hakuna time ina stop kumanufacture. Hakuna time ina stop kumanufacture. So there is enough oil.
Hiyo kitu ni machine bwana, inafaa ikuwe time ifanyiwe oiling servicing. Yeah. Ni sisi siisha friction.
Naona Julie Naona Julie Chepngetich anasema ngoja kwanja, ngoja kwanja. Tulia mamu. Can someone explain to me what Strait of Hormuz is? Kwani si ile ya Iran na Israel tena?
Niyo.
Si niyo?
Niyo, kwani kuna ingine?
Ama tunaongelea gani?
Niyo tu, hakuna ingine Julie. Julie.
Ama tunaongelea gani?
Hakuna ingine. Momiage.
Alafu namuona hapa Joshua Nibes anasema may I have a direct ticket please. Anataka ticket ya Mbuzi Party ama ticket ya nini?
Akilipa tu 3 so peke yake, direct ticket.
Hebu apatie kwanza payment details.
Mbuzi Party manzee is free of charge, but you'll only be appreciating. Una appreciate tu watu pale kwa gate wamesimama sana kwa gate with only 300 shillings. Then you enjoy everything. You enjoy the moments, you enjoy the mbuzi, you enjoy the vibes, meeting and greeting people, your leaders, everything that's beyond the 300 shillings. The experience ambayo unapata pale ndani is worth more, 1,000 times more, a millions more than 300.
Uliza watu wenye walikuwa pre Mbuzi experience.
Hiyo 300 Itatusaidia kufilter the serious people and the unserious people.
They have a story. And unserious people. Wenye wamekuja sherehe na wenye wamekuja kufanya mchezo.
Jua hiyo place is kuna majirani hapo around. So majirani wanaweza kuja hapo waone Andrea, hapana. Mtu ambaye alitoka tu mbali amejua anakuja Mbuzi Party, anajua Mbuzi Party, yes, entrance ni 3. So ataingia.
Kila kitu iko sawa.
Mtu mwenye tu ni joka tu around hapo tu akisema acha tu aende, atafika anaona ai hapo kwa nini iko hapo ndani?
No.
What is happening here? Anaambia hapo kuna entrance, anasema no.
No staki. Lakini for the serious guys 300 shillings.
Yes, only.
Unaweza lipa na till at 8961166 ama unaweza ngoja mpaka D-Day tarehe 20th of June ulipie pale kwa gate. Kutakuwa na collections pia pale kwa gate. Kumbuka bana 300 ndio tiketi yako ya kuingia Mbuzi Party. Last time watu walikuwa wanasema bei ya t-shirt ziko juu, so merchandise. Tukasema wacha tu subsidize merchandise. Sasa 300 wewe unakuja unaingia pale and you have an awesome experience.
Hiyo ni bia moja. Hiyo 3 so.
Bia moja ama yes. Hata bia unabaki na 50 bob juu. Ama 30 bob juu, ama sida moja.
Inter cider moja, sio?
Alafu namuona Paul Kiprop anasema Davian Chebet, the Strait of Hormuz is always full so long as you eat and do exercise. Hey. Namuona Shazi Sharon anasema hi, watching live from Kayole Junction. Alafu namuona Arap Jose Jose anasema kumbafu sana. Hey. Kumbafu sana. We Julia amekufanyia nini? Alafu namuona akisema ako live akiwa hapa Kware. Alafu namuona Davian Chebet anasema we itafanya ukonde bwana, inafaa ulimit kwani itapotea. Hii kitu si sabuni haiwezi isha.
Haipotei bwana. Haipotei, si pesa inapotea. So tulia tu, ni yako tu.
Wanasemanga na si sabuni haiwezi isha, lakini ni sabuni ntelezi.
Namuona Davian Chebet anasema live from Australia, alafu namuona Maggie Kirui anasema live from Athi River, alafu namuona Zingo Eugene anasema live from Mombasa with all due respect. Arap Jose Jose anasema live from Embakasi South Kware, alafu namuona Paul Kiprop anasema Manchester United mnapenda kujipea hopes haiko, just wait for another next seasons as we were waiting.
Sasa season sasa ni nani sasa? Si jina ni yao. Next season ni yao. Jina next season.
Amesema mwezoea nayo. Anasema it's 14 years since you were champions, we are counting up to 30 plus. Hiyo ni mfano wa Man U, mi hiyo si story yangu, hiyo si story yangu. Alafu namuona hapa Julie na Rap Jose Jose ni kama wanasumbuana sana. Aniambie iko wapi sock. Ambiana pale viatu iko. Siwezi fika Nom City na Crocs. Wewe vaa msichana anatoka Nairobi, anatoka City mpaka City na Crocs.
Itafaa alipe by the way. Itafaa alipe.
Eh?
Itafaa alipe.
Julie, tumesema hapo kwa deni inafaa ulipe.
Kumchungia viatu.
So wewe ulichungua viatu, inafaa ukuwa unalipa hizo viatu, la sivyo.
Niambie kama mimi ndiye alinipea kazi ya kumchungia viatu. You have to pay. The shoes are ni in safe hands, but mimi kazi yangu ilikuwa ni kuchunga viatu. Sio kuchunga viatu. So Kukuchungia meza ya nyama ukule ushibe.
ilikuwa kuchunga wadau. Ukule ushibe bana. Meza iko stable, nyama haijaanguka chini, umepata nyama.
Si kuchunga viatu.
Si kuchunga viatu.
So Julie, was you plan tukutane kuja na malipo ya viatu.
Alafu namuona Vivian Tuge anasema tell us why you haven't won the Premier League since 2019 or you are waiting for 22 years like us.
Who is that?
Ni Vivian Tuge anasema.
Who is that has not won
Anasema watu wenye wanajishuku wanasemanga
Tufungue saizi table ya Champions League. Ya Champions.
Wanasemanga mwenye mavi ujishuku.
Tufungue saizi table.
Wahenga ndio walisema mwenye mavi ujishuku. Namuona Lawendi Innocent anasema ako very very ready. Doc.
Are you ready bwana?
Mimi napenda news kama inapenda kusikia mtu akisema
Lawendi Innocent alisema bwana alifurahia sana nyama. Na amesema yeye anataka cape.
Anataka cape.
Lawendi amesema next time tukipatana anataka cape. Nikamwambie Cape iko branded.
Cape kama hii.
Branded kabisa vizuri. Amesema anataka cape. I told him inbox mtu anaitwa nani? Shaz Enyakasi.
Shaz Enyakasi.
Namba yake iko hapo ya simu. Enda hapo, call her anytime you want, usiku, mchana, she's always on. Bora isikuwe ni biashara ingine. Ni cape tu merchandise, utapata cape yako.
Bas, mshaambiwa wadau, na amesema ako very very ready. Na anasema yeye alibambika na nyama.
Nyama ilimfurahisha? He was very happy.
Ilimfurahisha kabisa. He was very happy. Na ilikuwa kionjo Dr. Willy, imagine.
Alisema bwana yeye hajai kushiba hivyo nyama.
Eh?
Mbuzi party.
Unajua tunashinda tukiuliza watu, are they ready?
Are you ready?
Are they ready?
Tulikuwa hapa the day hiyo Monday.
Monday.
Tukapiga show on Monday.
Bas.
Tukauliza watu,
Are you ready? Wakasema they are ready.
Wakasema ready. Tukatulia hadi Friday, The day before.
Friday. Tukapiga location scouting.
Same question
Are you ready?
Wakasema yes. Tukakuja hapo saa 9 watu wako, saa 10 wako. Nikasema sababu wanapenda mambo ya giza.
Giz giz.
Mngoje hapa by 6.
Giz giz.
6:30.
Giz giz.
Hey. Lakini mniambie Sabaot, mbona mnapenda giza? Mimi nataka hii mbuzi party inakuja, mambo ya giza mimi sitaki. Watu wafike mapema saa 8. Kama utafika beyond saa 9, nyama itakuwa imeisha.
Shauri yako.
Because we'll be having dignitaries, we'll be having leaders from all over. Huwezi kalisha mheshimiwa hadi saa 3 ndio mkule.
Unajua hii kitu itakuwa kama leadership forum iliko wale watu wajui, itakuwa something like more of a community forum.
Yes.
It will be another awesome, awesome experience.
You see what happened juzi kwa Mbuzi Party? People are in, wale ambao walibahatika kuja mapema.
Mapema.
Walibahatika ku have an experience kumeet watu ambao hawajai meet.
Mpaka wakajuana, imagine.
Watu for the first time walikaa in groups, groups of 5, 10, group of 7 people ngapi. Watu wakajuana, unajua huyu anatoka wapi, anatoka wapi, huyu ni Mkamba, sijui nani. And I'm saying kuja na hata na Wakamba, kuja na Wasapere, kuja na Waluhya, come with your friends from all over, or come to have an experience, the Sabaot experience. So hii ambayo inakuja on 20th, more than that.
Bas. On 20th. Ah, bravo.
We'll be having a table, iko na kiongozi hapo, iko na mheshimiwa, iko na mfanyabiashara, iko na mwanahabari, iko na msanii.
Iko na msanii, iko na content creator.
Every table will have a representative from every sector. It will be, hii itakuwa different from all other Mbuzi parties.
Iko na fan wa Chelsea, Yeah.
Iko na mfano Chelsea kidogo, Man U kidogo, iko na mfano nani kidogo hapo, yani itakuwa na every table itakuwa represented na different ni fields. So come to have expecting an experience.
Exactly, Bas.
On 20th. Si kula tu mbuzi na kucheza na kwenda nyumbani, hapana. We have people who are looking for jobs and you have people who have those jobs.
Yes.
Unafaa kujua hivyo.
Kabisa.
Hiyo mbuzi pote kuja Ukijua kwamba mtu ambaye unaongea naye maybe is your next job. Your next boss, I mean.
Your next boss. Ama your next, Ama if not, ama your next business partner.
Ama a friend to your next boss. Ama your next client, your business partner.
Ama your next client. Exactly.
That is the essence of Mbuzi Party.
Hiyo ndo essence ya hizi meetup mazee.
Hizi meetup inafaa ikusaidie kuinteract, kuexpand your network and your net worth.
Your network. Mambo ingine ni ABCD.
Your network is your net worth. So after tumefanya nao, umejuana wewe ni wapi, unajua toka wapi, umecreate bonds, friendships. Now we can now marry, dance, kula na mambo mengine.
Tuchape mbuzi yetu polite, to dance mpaka che. Alafu namuona Loindi Innocent anasema surely ukiwa jirani kabla nihame huko nyinyi, acha mchezo. Nilikuwa nafikiri mimi tu ndo Msabaot yuko huko. Nashuku hapa anaongea na Rap Jose Jose. Anasema yeye alikuwa jirani pale kwa Re. Mpaka Mayama ndo watu wanaanza kusema wako huko. Alafu namuona Cynthia Chem anasema hello.
Cynthia Chem is vipi? I miss you darling. How have you Well, man.
Hello.
I've missed you. Na sikumuona kwa mni Primbuzi Experience. Inaitwa PME. Primbuzi Experience PME. Sikumuona but I'm expect to see her on 20th.
Namuona HSC bingwa.
Hana shida
Shida chochote bingwa. Ametuma bonge la hey!
Bingwa nini bwana?
Ametutumia novel.
Ninyi
Ametutumiia novel bwana.
Araba, ninyi miad bwana.
Wacha mimi nisome paragraph 1, Dr.
Mimi nisome ingine tu.
Willy utamalizia paragraph 2.
Utamalizia hapo kwa usikii. Mimi I will continue.
Umesema nimalizie kwa hasikii. Hasikii.
Hasikii.
Bas, haya. Shama Aji, have you ever done sales? Primary Shoppers Eldoret had to show me a lot. Unaweza pewa makarai ya masahani kubwa kubwa.
Soma vizuri kijana, nini mbaya?
Hey.
Njaa inakusumbua?
Masahani kubwa. Unapewa makarai na masahani kubwa ya vijiko mingi. Hiyo vijiko mingi. Sasa hata the spoons ndio tu unatumia kuconvince customer. Bro, customer hasikii.
Ati mimi nilienda asubuhi by saa 6 nilikuwa nimechoka. Niliuza 50 plots. Na serving spoons at 300 na karai 750. Nikakula lunch na kuenda hadi saa hii. Primary supermarket I owe you, lakini kama Strait of Hormuz ni ngumu kupata hivyo. Sikai.
Ikae bala. Sikae.
Ngoja. Hapa nimesikia makarai, nimesikia maserving spoon, Deni.
Kuna deni, Kuna kukula lunch.
Kidogo kidogo Hormuz.
Hormuz out of no. Wakenya pia kutumia vocabulary vizuri.
Jamaa, hana shida chochote.
Vocabulary vizuri. Hakuna.
HSC.
Shida ni ya nini?
Bingwa. So tuambie tu focus wapi?
Tu focus wapi?
Kwa maspoon, makarai, sales, njaa, lunch ama Hormuz.
Kwa maspoon, kwa sales, Anyway, at the end of the day, wadau na wadau Dex, wacha tu focus kwa njaa. Tumesema 20th of June bana, tutakuwa na mbuzi party pale Imara Daima Club Empire.
20th. Kwa wale ambao wanajiunga nasi saizi hapa. Let me sound this warning. With all due respect.
With all due respect.
If you're planning to miss 20th of June, of all events, mimi nasema unaweza miss hii watch party, unaweza miss hii EPL, Unaweza miss Unaweza miss Nanyuki.
Hizi zingine, hii Arsenal hii, EPL. Hii mambo ya Arsenal unaweza hata. Hata unaweza hata Nanyuki.
Although kumiss pia Nanyuki Kumiss pia Nanyuki
Nanyuki ni riski. Ni riski ndugu yangu, ni riski sana.
Nanyuki But if at all, if push comes to shove, unaweza amua umiss hizi zingine zote.
Ni riski, ni riski, ni riski. Bas. Hizi zingine zote.
Lakini jamani, hata kama utakuwa kazini, mke ama mume amekukazia, tafadhali, The 20, chunga kama mayai.
Tafadhali. Please. Chunga.
Because what's going to happen the 20, hujawahi shuhudia in the history of Sabaot meetups.
Ndugu yangu, hiyo story.
Because what we have planned.
Hiyo story, acha tukule ngoma kwanza.
Tukule musical break kidogo.
Tukule music, si ndio?
Hii ndio ile ngoma ilifanya nani akalia sana.
Dama.
Dama alilia ngoma.
Someone tag Dama, someone tag Dama.
Kwamba Dama ati alikuwa sijui ati amepiga nini, ati amekula nini, ati amekunywa nini, ati broken.
Heartbroken.
Ni hii ngoma. Hii ngoma.
Aseme ako na shida gani na Jiboy.
Hii sauti yote.
Jiboy.
Twende.
Melody Master. Ago. Sam Coinstar.
Somebody tag Jiboy na Sam Coinstar.
Jiboy, Sam Coinstar na
Records.
Tag Kalenjin.
Nikichombo chomyoni.
Akonyi 0%.
Nikichombo chomyoni.
Akochini 0%. Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet. Kiomchin biikab kokwet. Kiking lekwenyi baibai. Kiomchin biikab kokwet. Kiking lekwenyi baibai. Respect chekitinye. Kiyani ale kitin. Respect chekitinye. Kiyani ale kitin.
Kemi sukul kibo kweli chomyet, kikechamdosi chebo manda. Kemi sukul kibo kweli chomyet, kikechamdosi chebo manda. Dalili ya mvua mawingu, Kiansan kuwe ng'alek.
Mawingu.
Dalili ya mvua mawingu, kiansan kuwe ng'alek.
Nikitombo chomyoni akochini 0%. Nikitombo chomyoni akochini 0%.
Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet.
Wewe.
Kiachamin akonin sobenyu. Kichamin akei sigikyuk. Kiachamin akonin sobenyu. Kichamin akei sigikyuk. Ikas ngimae kwani mboki. Iansan iborwo madharau. Ikas ngimae kwani mboki. Iansan iborwo madharau. Nikitombo chomyoni akochini 0%. Nikitombo chomyoni akochini 0%.
Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet.
Wewe sengenge bwana, sengenge bwana. Hey.
Chito nyeichome kitinye nyeichome. Chito nyeichome kitinye nyeichome. Ng'alek charirorire chomyet kaikai achamgei. Ng'alek charirorire chomyet kaikai achamgei.
Nikitombo chomyoni akochini 0%. Nikitombo chomyoni akochini 0%.
Yo chomyet kaikai kobur. Kikonyalila chomyet. Yo chomyet kaikai kobur.
Wewe, wewe, wewe.
Nini?
We, eh.
Nini?
Nakwambia kuna jamaa yangu anaitwa Mika Kitio.
Mika Kitio.
Tulikuwa naye pale 16th.
16th, yes.
Club Empire.
Yes.
Huyu jamaa nimeenda nje, nimeenda huko, nirudi ndani, ako tu kwa floor.
Achoki.
Kwa floor.
Yeye atoki.
Huyu jamaa alidance mpaka 6.
Mpaka 6 asubuhi.
Mpaka 6.
Mpaka vile walisema tumefunga sasa.
Kama kuna mtu anafaa kupewa award.
Award ya the most dance during the night.
Kijana ya Nomsiti anaitwa Mika Kitio.
Mika Kitio.
Alipiga dance. Yaani yeye na huyu jamaa anaitwa Kipsang Evans.
Kipsang Evans.
Kijana Kasarani, kijana Kamneru. Mpaka 6. Mpaka 6. Tulikuwa hapo mpaka mwisho.
Si unajua doki ndio essence ya sherehe. Unakuja pale kudance, at least unapiga tizi ya wiki mzima. Ukishapiga, ukisha dance hivyo usiku yote.
Na Aida Chesu.
Aida.
Aida mpaka 6.
Yeye ndiye alikuwa wa mwisho kutoka hapo.
Last woman standing.
Yeye ndiye alikuwa wa mwisho kutoka hapo.
Wa mwisho, wa mwisho.
Wa mwisho. Yaani yeye ndiye alifunga gate ya Club Empire Imara Daima. Tukitoka hivi yeye ndiye alifunga gate akasema acha nifunge gate nyinyi endeni.
Funge. Mpaka mwisho.
Tumefunga gate mpaka mwisho.
Na hiyo ndio essence ya sherehe.
Essence ya sherehe ni hiyo.
Sherehe si sherehe kama mpaka 8 mpaka 6.
Sasa wewe ukitoka mapema ni shauri yako.
Tulikuwa karibani sherehe alafu naambia je saa 7 mwende nyumbani.
Aje?
Hata hakuna magari kwenda nyumbani hiyo saa 7 usiku.
Aje, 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 aje.
Ingia kwa comments.
Namuona Penina Manyori anasema Julie nyamaza, wacha watu wanachunga pombe, wewe unapeana kazi ya kuchunga viatu.
Surely. Surely.
Watu wanachunga pombe wasiekewe mchele.
Watu wanachunga pombe, watu wanachunga drink zao, wanachunga nyama, wanachunga wapoa, wanachunga viatu, surely Julie.
Watu wasiekewe mchele. Wanachunga mavazi zao, wapoa wao. Unajua unasikia kuna swali kwa simu kijana wenyu wa kamera. Tusipokaa vizuri bana, kwa kututoka hapa. Hatuoni vizuri. Kidogo kidogo namuona dance floor na manzi ya wenyewe.
Kijana kamera bwana.
Watu walikuja kutuambia sasa sisi itabidi Mzima Wells. Wale tu mimi nikae na mpoa yangu hapa, akisimama nasimama. Akitoka nje natoka nje. Juu sasa hatuoni vizuri.
Kijana kamera bwana. Hey, bwana ashikashike na kamera, ashikashike kamera, kushikashika vitu wenyewe haifai kushikwa bwana, surely.
Namuona pale Julie Chepngetich anaambia Mika Kitio. Ndio huyo Mika Kitio ameingia ndani ya jengo.
Nakwambia.
Ameingia ndani ya jengo.
Si nilikwambia?
Bas, ameingia ndani ya jengo anasema alifika, anauliza Julie ni aje alifika Nom City na Crocs kwa miguu. Mbona alifika Nom City na Crocs kwa miguu? Mbona? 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 Namuona pale Paul Kiprop anasema nimekuwa nafika Mbuzi Party usiku, this time lazima nitakuwa nafika saa 6 mchana.
Ndio maana hajakuwa anakula mbuzi. Uliza Paul kama ashaiona mbuzi kwa sahani.
Inampita.
Kwa sahani. Ashaona mbuzi kwa sahani.
Anasikiaga tu rumors.
Ni story tu. Oh, tulikula.
Anapataka harufu kwa mikono ya watu. Nyinyi mnaruka nyama namna gani? Nyama iko wapi? Kumbe tulishamaliza. Amesema this time round atakuwa anafika mapema na ni kuendelea tukuwaje watu bana pale 20th. Make sure bana unafika mapema. Mapema wasemanga mapema ndio best, Dr.
Yes.
Will.
The early bird, the early bird.
Ukichelewa chelewa utapata mwana si wako.
Utapata mbuzi si
Utapata mbuzi imeisha na utaanza kusema oh, mbuzi party, mnasemanga mbuzi party, mimi sikuli mbuzi. Na kuna watu walikula mbuzi, walikula nyama inaitwanga wet fry ama inajiita aje?
Unajua kuna siri watu wajuangi kwa mbuzi party. Hasa wale ambao wanakujanga late.
Yes.
Kuna kuanga na phases mbuzi. Kuna phase 1, watu wa Kinyoroke Na top layer.
Watu wa Kinyoroke. Bas.
Hiyo ni kuandaa malazi mema.
Hiyo tu ni appetizer yani.
Appetizer tu.
Appetizer tu yani kuosha tumbo, kuosha matumbo, kuosha matumbo.
Hiyo ni masaa 5 Hapo saa 5 hapo.
Bas.
If you come very, very early. Then by saa 8 tena saa kuandaa saa uwanja sasa kunakuanga na mbuzi round 2.
Round 2.
So ukishakula saa 8 hiyo sasa wewe you are free now, unaweza nane sasa upige shughuli.
Unaweza fanya shughuli zako vile unadai.
Next mbuzi huko yuko 6.
6 7 jioni.
Huko 7 sasa huko. Sasa unapanga hapo watu walishakula mbuzi ya kwanza, wewe unakuja sasa saa 2
Wewe unakuja saa 5 usiku, hata acha saa 2. Ya juzi Willis kulikuwa na choma mpaka saa 4 usiku.
Choma ilikuja hadi saa 4 usiku.
Sasa wewe unasema hatukupata mbuzi aje saa 4 usiku, where were you?
Jamani, mbona hapo leo anasema ati yako itatea kula mbuzi.
Where was
Wewe ulikuwa wapi? Nani kula mbuzi juu?
Kulikuwa na mpaka boiro, kulikuwa na tumbukiza, kulikuwa na choma.
Choma.
Mimi nashangaa ati sikupata mbuzi aje kivipi? Ule bwana babu bana, zuba zuba utapata mwana si wako.
Haya.
Paul Kiprop amesema amelan. Amesema amelan. Namuona Julie Chepngetich anasema msichana mjinga nyamaza. Kwanza wewe doctor mnipe, wewe na doctor. Anaambia nani huyu? Anaambia Penina bala. Anaambia Penina, Penina na Doc Julia na wadai viatu. So mkae chini meeting mjue vile mtasaidia msichana viatu. Sema saizi miguu zimejaa blister ya kucheza cheza bila viatu. Kwani mlikuwa mnafichia tu viatu do kama?
Huyo Julie nakwambia alidance mpaka miguu ikavimba. Inabidi tumtolee viatu ike safe.
Ati mlimtolea viatu yake safe?
Iko safe.
Kwani iko safe kwa miguu yake?
Miguu ilikuwa inavimba. Amedance sana miguu inavimba.
Nyinyi ndio wale watu disco matanga mlikuwa mnaekea watu jivu moto kwa gumboot. Ni nyinyi na makaa, nyinyi ndio mnarusha makaa kwa gumboot.
Na majivu kwa mdomo.
Na majivu kwa mdomo. Mama mnatolea mtu viatu asubuhi unashangaa kiatu yangu iko wapi? Ni nyinyi. Ni nyinyi, ni nyinyi.
Julie, I talk to us nicely.
Unaona watu mtu analala kwa darasa alafu ametoa kiatu.
Talk to us nicely.
Mnaichukulia huko mbele, mnapitishia pitishia chini, mnaiweka mpaka nje.
Anaamka anafanya hivi, anafanya hivi. Hey.
Sasa hiyo ni preps bana, evening preps ya ni dom. Unabaki wana ukitafuta kiatu yako. Unapata wajinga walipeleka assembly kwa flag post huko.
Julie.
Ndio hawa, ndio hawa. Naona Latia anasema getting you live from Imara Daima. Alafu HCS Bingo anasema na wenye wanasema space ni ndogo wafike ni wapange. The space is big, ni wewe hujazoea kukaa na waheshimiwa wengi. Alafu nani alimpea Dama Chrome?
Nimewambia Dama hakuwa na chrome yote.
Eh?
Dama kwanza ni mtu hata ajua harufu ya chrome ni nini.
Eh.
Hata ajua harufu ya mvinyo.
Eh.
Huyu alikuwa tu emotional hiyo song.
Emotional damage.
Yes. Sio kuachwa.
Ehe.
Sio ati sijui ati nini ati chrome. Hiyo ngoma iliingia hadi kwa mishipa.
Yes.
Kwa spleen.
Bas.
Wewe unajua spleen iko wapi?
Iko hapa.
Rough endoplasmic sijui nini huku. Iliingia nani huko shangazi.
Hiyo sijui Eh.
Ikasa she could not withhold it.
Akasema acha tu nitoe.
Akatoa nduru, akapiga nduru. Hiyo ngoma ilikuwa.
Alafu bado kuna kitu HCS Bingo amesema watu wenye wanasema space ni ndogo wafike mapema, awapange.
Kwanza unapata mtu anasema space ni ndogo, yeye mwenyewe hata kufika hapo 16th.
Ajui.
Watu ambao walifika 16 wenyewe hawa complain.
Hawa complain, wanasema iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Mtu ambaye hakufika anasema, "Oh, nilisikia hapo Oh, nilisikia Parking iko.
Na tumesema mpaka parking ya gari iko. Mpaka parking ya gari iko.
Your Lexus, your Mitsubishi.
Mpaka pahali pa kuwasha moto doc iko.
Kuja na Mitsubishi yako, kuja na kuni, just kusema kuni ina sound vibaya.
Wasikuje nayo.
Wasikuje na kuni.
Wasikuje, tutatafuta tu kuni si wenyewe. Itabidi tutafute wenyewe. Then on a light note, aside from that, nikuwakumbusha tu bana, this Sunday bana, 24th of May 2026, tutakuwa pale Club Empire Imara Daima. Mafan wote wa futa, kama unajua ni fan wa futa na uko ndani ya The Platform Podcast, kama unajua ni fan wa futa na unatufuatilia hapa ndani sahi sahi, on Sunday, doc.
This Sunday, man.
Yes.
Arsenal watch party.
Yes.
Tutakuwa pale Club Empire kuanzia saa 9, saa 8 hapo.
Imara Daima.
Game inaanza saa 12 jioni. We'll be there to witness kwamba ni ukweli Arsenal inabeba kikombe. Because for now bado ni rumors.
Bado ni rumors, bado.
So I'm urging all football fans, all EPL fans to gather manze Club Empire. Tutakuwa na free mbuzi choma kama kawa kama D.
Mbogi yetu ya road trip yote bana, mbogi ya road trip, watu ya road trip, watu ya hike, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Watu wa hike. Let's meet there.
Watu wa Kasarani, watu wa Rongai, watu wa Machakos, watu wa Imara Daima, watu wa Paipu, watu wa Fedha, watu wa wapi pengine wili nimesahau wapi. Watu wa Lang'ata, watu wa Kikuyu, watu wa as in tu kama uko Nairobi na Sunday hauna form, tupatane Club Empire Imara Daima kuanzia saa 8 mchana.
Within Nairobi.
Sitakuwa pale kuanzia saa 8 ama hata saa 6 mchana.
Yes.
Tukipanga panga jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya 1 2 1 2 pale. Alafu on Saturday, the following Saturday, yani itakuwa tarehe 31st.
Itakuwa
No, 30th of May 2026. Bado kutakuwa na watch along game ya PSG na Arsenal ndani ya Club Empire Imara Daima.
Yes.
Bado tunawaaji kama uko Nairobi na una form, Saturday next week tarehe 30.
Kwanza hiyo ni weekend.
Mark kwa calendar tarehe 30, tarehe 30. Mark kwa calendar tarehe 30 itakuwa pale Club Empire Imara Daima for watch along kati ya PSG na Arsenal.
Yes.
Alafu namuona pale Levi Mungui anasema hello, hello.
Huyu ni my security guard bana.
Your security personnel, eh?
Yeah.
Alafu namuona Kibet Felix anasema hello, vipi there? Namuona Cynthia Chema anasema hiyo dance ya wa dance gani? Dance ya kudonjo ni dance ya majuu.
Hii fanya hivi.
Hii dance ya majuu. Anasema hiyo dancing inakaa ya kuminya.
Dancing ni dancing. Kama una dance na mguu mmoja juu, bora una dance.
Bora Bora mwili inafanya fanya hivi.
Uliza Mika Kitio. Bora una dance. Bora una dance. Uliza Kipsang Evans.
Eh?
Bora una dance.
Si lazima ikuwe style dedri dedri.
Wewe kuja na yako
Si lazima mastingo, si lazima mastingo.
Yako zia huko ya Chepkoya.
Si lazima mastingo.
Bora muziki inapiga na viungo vya mwili inatingika. Usikae chini tu, usikae chini. Dance.
Naona kuna jamaa hapa anatupa ndoani. Kuna jamaa hapa anatupa ndoani. Huyu jamaa yako Mika Kitio.
Mika.
Nasikia tu anaambia Julie kuna accommodation huku. Ungeniambia. Ndio hiyo the 20 imefi.
Haya, haya. Ashatupa neti.
Ametupa neti.
Mika ametupa neti.
Ametupa neti. Ametupa neti, amerusha risasi. Risasi imebaki moja. Na ni ya nani? Julie.
Mika ametupa neti.
Amesema Julie aseme mapema tarehe 20 accommodation iko.
Na tulisema hivi. Usikubali events za MW zipite kama hauja benefit in any
way. Anyway, in any manner.
Nataka by the end of this year, tuunde another meeting ya kufunga mwaka.
Ya kufunga mwaka.
Watu watoe ushuhuda.
Watoe ushuhuda bana, imekuwaje?
Events za hii mwaka Imekuwa aje?
zimekuwa namna gani? Zimewasaidia kivipi?
Kuanzia hike,
kimisingi gani?
Free mbuzi, mbuzi,
Watch along hizi zote.
Watch along. Sisi tumewapatia all these platforms. By the end of this year, God willing, Mungu akipenda.
Yes.
Tutakuwa na mkutano wa kufunga mwaka. End year party.
Umesema tunataka mazao.
Watu watoe ushuhuda.
Tunataka mazao.
Tunataka mazao. Mi baadhi kama hakutakuwa na mazao.
Tunafunga hiyo chapter.
Next year tunafunga mambo hiyo.
Tunafunga hiyo chapter. Next year tutakuwa tunakaa hapa.
Tunafunga kabisa.
Nasikia hii wimbo inafaa ni kuwe na Gumboot na Marvin kama watu ya Kaboyo na Chebiuk. MC Ronex. Na unajua watu ni watu ya Chebiuk. Wasanii wanatoka huko juu. Sijui amejua aje.
Umejua aje?
Sijui amejua aje.
Wasanii wetu bani wa Chebiuk. Umejua Nani amekwambia?
Sijui amejua aje. Amesema inafaa kuwe na Gumboot na Marvin.
Na Marvin ile kubwa.
Unajua hiyo story Willy Marumbini. Na hiyo ndio dress code. Gumboot na Marvin.
Marumbini party Entrance.
Na coat yako moja polite.
Ni gumboot.
Gumboot, Marvin na coat.
Hii inaitwa hii raincoat.
Raincoat na socks ya mpira.
Socks ya mpira.
Socks ya mpira. Kama una Marvin na una gumboot, anza kutafuta sahi.
Tafuta sahi mapema.
Hata sitakuwa nayo.
Marumbini party nimesikia Inaweza enda pale Kipsigon mjini wapi?
Marumbini party. Kipsigon, watu ya Kipsigon.
Haja confirm lakini inaweza kuwa ni huko.
Watu wake tu rada.
Marumbini party.
Wake tu rada. Hii ndio itakuwa dress code. Hiyo ndio itakuwa dress code. Na hiyo vile anasema hivi tarehe 20 akuje kama amevaa hivyo. Akuje aanze kulaunchia, tuanze ku make way for Marumbini party. Si ndio? Ehe. Alafu namuona Cynthia Chema anamwambia MC Ronex pale anasema, anaambia MC Ronex ashasema. Alafu namuona John Lawesh anasema live from South Sea, love you guys.
Love you too, John Lawesh. Love you too,
Mapenzi moto moto.
Mwa mwa. Ah, hiyo kitu ya nini bwana? Ah. Ah.
Kimunju.
Love you, Joan.
Kimunju. Alafu namuona Paul Kipropo anasema the first mbuzi party Arap Jose Jose alinifichia yangu hadi saa 3 usiku na nilikula vizuri sana.
Kumbe. Okay.
Unasikia sasa watu waliunda network.
Okay.
Wakapata network.
Jamani Sharp Boy. Sharp Boy Sambojo huyo. Huyu jamani cool kid wa Sambojo.
Cool kid wa Sambojo.
The only cool kid from Sambojo.
Hello. Kwani akina Morgan?
Morgan wa Sendera.
Oh, huyo ni wa Sendera. Sambojo akina Griffin.
Ina humble land. Si cool kid.
Griffin si cool kid.
Griffin anakuwa cool kid.
Wewe. Haya. Namuona Daily Savage anasema but your food was nice, I really enjoyed.
Na bado hiyo ilikuwa on to testing bana.
Ilikuwa 1 2 mic check.
Lakini bado.
William, tumwambia this Sunday.
This Sunday Nitarudia tena this Sunday.
This Sunday.
Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Kesho ni saa 5.
Yes.
Sunday kama saa hii tushamalizia watch party ya Arsenal.
Itakuwa sasa tunafunga milango, tunafunga njia zetu tukielekea pale pengine yani.
Hakuna kwenda mpaka asubuhi.
Hakuna. Sunday, Monday bana.
Monday ni kazi.
Monday ni kazi ndugu yangu.
Unasikia watu wanasema ati mweke mbuzi party ikuwe Sunday.
Watu wanatutakia aje? Lakini unajua Willy, by the way, kuna area fulani ilikuwa nakaa zile area za Juja na huko ndani. Those people walikuwa Sunday ndo weekend yao. So you can imagine umeenda wewe ulikuwa unapita kwa club Sunday unashangaa kumejaa, unashangaa watu wataenda kazi kesho.
Monday watamka.
Alafu ukipita Monday saa 1 asubuhi ukiingia kazi ama saa 2 asubuhi unapata sasa ndo kumejaa. Ndo klabu imejaa na wanasema sisi hivi ndo sisi tumezoea Monday, yani Monday kwetu sasa ndo yani climax ya pombe. Tutaacha kunywa pombe Monday.
Na kazi?
Monday hakuna kazi. Sasa Monday ndo unafunga weekend alafu unaanza kazi Tuesday. Tuesday ndo unaanza kazi. So unaweza pata labda ni watu wamekaa zile maeneo hivyo ndo yeye amezoea kuishi.
Hey. Okay. Cynthia anasema good night guys. Lala mapema sana msichana.
Wacha alale bana, huwezi jua imefika masaa ya
What's up, darling? You're sleeping too early.
Labda amuzi, labda ni masaa ya amuzi.
What's going on, man?
Kuna mtu ameitisha amuzi.
Amuzi tena.
Kuna meli inafaa ipite mahali imekuja kumwaga mafuta.
Mimi nilikuwa nafikiri Cynthia ni mtu bana single.
Single mbona unataka kuongeza catalog yako?
Nataka naweza ongeza bana ni.
Unataka kuongeza catalog. Ongeza catalog na nimekwambia kina Samu wanaangalia hivi siku hizi watoki kwa mlango yako. Shaka bibi yako ameanza kusmile daily.
By the way, na mtu asilie kwamba ako single na alikuwa juzi Mbuzi Experience.
Mbuzi Experience.
Na bado kuna Mbuzi Party inakuja tarehe 20.
Wewe wacha Mbuzi Party tarehe 20. Bado kuna Watch Along ya Arsenal Sunday.
Arsenal. Hapo unaweza bahatika kupata mtu.
Unaweza ngoa kamoja wenye wanaendanga hike na road trip sana sana. Bado kuna Watch Along Saturday usiku.
Na hiyo Saturday usiku sasa tunaichapa mpaka che.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Ukibahatika, Jose amesema ako na accommodation.
Mika Kitio.
Ni Mika ndiye ako na accommodation.
Mika Kitio.
Mika anaweza accommodate watu. Anaweza accommodate watu. Hiyo iko in order. Alafu kidogo kidogo bado kuna Nanyuki.
Nanyuki.
Bado kuna Nanyuki. Bado kuna Nanyuki.
Nanyuki bwana, kwanza hapo. Mimi nilibahatika ile ingine ya nini? Namanga. Nyie hamjui.
Ulibeba kamoja.
Nyie hamjui.
Ulitoka na Mswahili ama?
Ah.
Ulitoka na Mswahili ama?
Siwezi fichua siri zangu.
Siri gani?
Hizo ni siri zangu bana.
Uzuri hata ukificha tutajua tu. With time tutajua. Oh, sasa alikuwa anawaambia kuna ya Sunday Arsenal wakibeba kikombe, kuna ya Sato Arsenal wakinyang'anywa kikombe.
Champions League.
Wanachukua, unajua wasemanga you give with left, unachukua na left ukipeana na right.
Huku.
Hiyo ndio form ya Arsenal. Na nimewaambia Saturday wakinyang'anywa kikombe, hiyo ni tarehe 30.
30.
31st kuna Nanyuki.
Nanyuki.
Na wasee, by the way, on a serious note, mambo ya Nanyuki nyinyi. Tukwambia slots zinaisha, mnadhania ni jokes.
Haya. Nafikiri ni jokes.
Mnadhania ni jokes. Slots zinaisha.
Tarehe 13. Tena kwa Rehema tena.
Terem huko chini. Kwanza unaenda huko, unaenda unaokota mzuri ya village.
Terem huko chini. Kwa power station huko.
Haijapata exposure.
Hiyo kwanza ni hiyo bado ngari ngari.
Bibi. Ni bibi hiyo.
Bado ngari ngari.
Hiyo ni bibi kabisa. Hiyo sasa kama utafuta bibi tupatane kwa kina Rehema Mtayos.
Rehema 13th of June.
13th of June. Terem pale kutakuwa na empowerment ya Rehema Mtayos, Rehema Media Empowerment. Yes. Haya. After hapo sasa wadau na wadau Dex tarehe 20. Hey, ni mbaya. Ni mbaya. Unasema mlikula mbuzi mkatosheka bado.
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 Levi Mongo anasema ndio kudunjo.
Ndio kufika.
Halo halo ndio. Sasa my My security guy anakuja late bwana.
Security ashachelewa. Huyu jamaa alikuwa ashapigwa nyongo kwa barabara.
Ashapigwa nyongo
Ako very incompetent huyu jamaa.
Levi, are you serious this work? Are you serious?
Jamaa ni kama ametoka kwa street. Ndio maana amechelewa, kama ametoka kwa street.
Eh?
Ndio maana ametoka kwa street, ndio maana amechelewa na kumbuka kazi. Umesahau David alifanya nini juu ya street ufamuzi?
But Levi Mwangoe bana on 16th, nyie hamkuwa, lakini mimi I saw what he did. An amazing work. When there was some bit of fracas.
Unasema namna gani? Alisema hapa hivi.
Levi Mwangoi was at the midst.
Si unajua hiyo, unajua security personnel lazima akuwe sharp.
Fraka.
Lazima akuwe ngangari.
Very sharp guy.
Lazima akae chonjo.
Very sharp guy. Huyu jamaa hata kama sema unamtolea form ni after party.
After party.
After. Kwa party lazima akuwe sober. Lazima akuwe sharp.
Hapana mambo ya kuzubazuba.
Ah,
So tarehe 20 Doc, unaambia wasee wakula nyama. Ile ilikuwa appetizer yani.
Ah, hiyo 16th ilikuwa ni hiyo hata
Hiyo ilikuwa kusharpen meno yani, ilikuwa ya ku exercise.
ilikuwa ni vya Vya koko.
Ilikuwa vya koko. 20th. Watu wanatarajia nini?
20th. The real deal. Nimesema hivi, kama una plan kukosa event yoyote ama shughuli yoyote, kosa
kosa hizi zingine zote.
Tumetaja hapa.
Lakini
kosa Arsenal wakipewa kikombe, kosa wakinyang'anywa kikombe, kosa nini,
lakini
20 nayo bwana. Hey, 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 hey.
Wadau, mimi nitauliza tu, are you ready?
Are you ready?
Are you ready for the 20th? Kama uko ready pale kwenye comment section unasema tu I am ready. I am ready.
Kibet anasema hivi, Felix. Pana taja Arsenal hivyo hivyo, Arsenal tunaua mapema. Right there na red. PSG tunampiga moja kali.
Unajua Arsenal inaweza waambia wameshinda kombe lakini hata watu wajui. Watu walishasahau.
Unajua hii Arsenal kushinda kikombe, kwanza number 1, hatuko sure kama ameshinda. Hatuko sure. Ni rumors tu bado sasa, ni rumors, hawajainua bado, hawajainua. Hawajainua. Cause unaweza inua saizi hapa leo, Sunday something happen.
So ulize Senegal.
Yes, ulize Senegal.
Ulize Senegal.
Ulize kina Mane.
Waliinua alafu coach akafanya nini?
Alafu
After 90 days. After 90 days ndio wanasema anyia mkushinda, ni watu wengine ndio walishinda.
So Arsenal bana. Lakini pia kama ni kweli wameinua, mimi nawapongeza Arsenal.
Pongezi tu, pongezi unawapatia.
It is not easy to win a trophy after 42 years of dry spell.
Unasema Hiyo kwanza ndio maana wengi wako overexcited.
Easy. 42 years. Yes.
Unajua pia ukaa dry spell kidogo
alafu hamuzi ni
ikijipa bana ndugu yangu utakangi kutoka hapo.
Alafu this is something so strange to Arsenal.
Aje, They're not used to it.
So strange.
Winning.
The smell of a trophy is so strange in the territory of Arsenal.
it's It's not in their blood.
Hii ni kitu hawajazoea.
It's not in their blood.
Mtu kama Paul Kiprop huyu tangu azaliwe Hii ni mara ya kwanza nashuhudia.
hajaiona. Walai.
Aya, hii ni mara ya kwanza Arsenal ina post kwa mitandao ya kijamii.
Ya kijamii. Aya, kwanza hiyo kitu for the first time Abel Kibet.
For the first time in history.
Abel Kibet, tangu Abel Kibet azaliwe.
Azaliwe.
Ajai.
Hajaiona Arsenal imepostiwa kwa WhatsApp, ati imeshinda kikombe, imepostiwa juu kwa Twitter, kwa Facebook, hata YouTube.
Kwa status ama Facebook. Hata Facebook na vile Facebook ni gogo.
Facebook the oldest one.
Ni gogo.
Haijawahi ona.
Hata basi hata tuachane na Facebook, hawajai andika email.
Hajai ona. Email.
Wakasema we have won, dear grandmother, we have won the Premier League.
Hakuna.
Thank you.
At Netflix.
Hata hawana documentary.
Hakuna, walitoa wapi?
Hata hakuna mchezaji wao na documentary.
Namuona pale jamaa wetu wa Power.
Ehe.
Levi Mango anasema I'm very ready for Mbuzi party.
Alo.
Jamaa pale wa Power sana anasema Period is in the building bwana.
Quirion mwenyewe.
Hey.
Quirion mwenyewe.
Anasema Mzima Wells High, kongole kwa kazi kuntu kaka zanguni alamsiki. Binuru.
Binuru.
Quirion bwana.
Quirion mwenyewe. Amesema alamsiki.
Natuambia kama atakuja Mbuzi party.
Inafaa kuwe Mbuzi party.
Asema mapema.
Asema mapema ndo
tumwandalie kiti pale kwa artist.
Hapo kwa artist, hapo kwa artist unajua kuna venye tutapanga hii kitu, kutakuwa na VIP, alafu kutakuwa na wasanii pia.
Yes.
Alafu aside from wasanii kutakuwa na very very important people, VVIP.
VVIP.
Alafu aside from hapo sasa bado kutakuwa sasa na our owners, yani wanajiita platforms sasa.
Platforms.
Hao sasa ndo the most important people.
Logo everywhere.
Logo everywhere.
Everywhere.
Ya cream, ya pink, ya orange. Lakini pia William, mimi ningependa kuambia je mafan wajifunze sasa kununua vitu nadhifu yani.
Tafadhali.
Tafadhali. Kama ni logo Usinunue tu logo ya 300.
tu. Logo tu.
Angalia logo yenye iko na some specifics detail hivi, ukiona hivyo unasema, Hii ni original.
Kuna some details ambazo inatambulisha kwamba hii ni original. Original.
Material quality mwa.
Love original thing.
Kama ni cape unaangalia kuna kitu fulani inafaa ikuwe pahali fulani iko authentic. Kama ni sweatshirt, kama ni hoodie, unakuja pale kwenye DMs zetu unamtafuta Shaze Nyakasi.
We have our appointed shops ambazo
iko saizi kuna maduka.
Yes.
Ukitaka unauliza tu, unauliza duka iko hapo, utakuwa unapatiwa direction.
Yes.
Kwa Nairobi unapatiwa direction, kwa pale Ground Zero unapatiwa direction. Alafu unafika pale kwenye duka unanunua merchandise yetu original. Na wao sasa ndo the most important people kule kwenye Mbuzi Party. Na entertainment itakuwa kuanzia
Entertainment. Kwanza ningependa kusema hapo kwa entertainment. Kama unajua yeye ni msanii.
Yes.
Kina Quirion hapa na wengine wengi ambao they are upcoming artists.
Bas.
This is a chance for you to your talent Perform mbele hadhira kubwa sana ya Sabos outside the mountain.
showcase and to market yourself. Wenye kwanza wanaelewa lugha yako.
Mbele ya dignitaries, Businessmen, mbele ya viongozi na kila mtu, because all of them have been invited.
yeah. Bas.
Big numbers are coming.
Big numbers are coming in.
So wasanii, usingoje kama unajua sema ni itakufikia invitation, tayari hapa tumesha kuinvite tayari. Make sure manze the 20.
Yani hii ni invitation direct.
Hii tayari hapa ni Hii invitation.
Hii ni invitation hii. Tukisema make sure date 20, Tunakuambia yani tarehe 20 come.
The 20. And any msanii will come will have a chance Perform.
to perform. Bas.
Unakumbuka kwa rap kwa Music Launch? Walikuwa wengi sana.
Wengi sana.
We gave a chance to every msanii, Every hata mwenye mimi sikuwa najua.
artist.
Hadi Pokot girl alikuwa from Pokot huko, from Uganda walikuwa. They all performed. So manze, the 20 is a day not to miss. Pale kwenye comment section, namuona Kibet Felix anasemaje, Doc na Shama hii imeenda.
Imeenda.
Imeenda wapi?
Imeenda. Imeenda.
Namuona hapa jamaa hapa anaitwa Abu Mchelsea.
Abu Mchelsea.
Kijana mrefu sana kwa booster bwana. Huyu jamaa anasema hata booster ikiharibika, Opeto sahani ya booster ashikilie hivi.
Yeye ashikilie.
Yeye anakuwa booster mwenyewe.
Anashikilia network.
Abu anakuwa booster.
Anashikilia network yeye mwenyewe. Sema Mungu network.
Yeye ameshikilia booster ya Kipyeto yote.
Mungu network ni mimi niko nayo sasa hivi. Wanamletea tu chakula hapo.
Abu anasema feeling meaning kuja huku naona ni 20th.
Hapo, eh. Eh?
Very nice. Na Abu this time bwana, usipofika Mbuzi Party tunakosana. Abu, jamaa kwa Chelsea.
Wacha Wacha kusema sema anasema ana jazi.
Jamaa kwa Chelsea.
Jamaa yangu ya Chelsea.
Haya.
Wacha kusema sema anasema ana jazi.
Ana jazi.
20th akose.
Abu, let me not say this hapa mbele ya kamera.
Sema.
Kama Abu atafika the 20, kuna jezi yake original, si ile normal.
Yes.
Special edition.
Special edition.
Jezi.
Abu Mchelsea ushaambiwa tarehe 20 Ukipull up ndani ya Mbuzi Party, ndani ya Mbuzi Party.
Ushamwambia hapo mbele ya kamera.
Unasikia Mbuzi Party.
Na nikikasirika, naweza mtotolea full regalia.
Full regalia.
T-shirt iko, kofia iko, wristband iko, sweatpant Hata ingine ambayo hufai kutaja.
T-shirt iko, kofia iko, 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 yote iko. Ushaambiwa. Namwona Quirion Namwona Quirion Ketita anasema majaliwa ya Maulana, ningependa sana kuhudhuria Mbuzi Party.
Kasirika. Anasema
We are really proud of Mzima Wells. May God bless. May God expand your territories. My people. Mzima Wells mko mbele kama mfuko wa shati.
Hallelujah. Weka mimina, mimina, weka mimina. Quirion, God bless you.
Mimina. Mimina. Wacha ninyamaze bwana.
Amesema may God expand your territories.
Expand our territories.
Thank you so much. Big amen to that manze. That's a word of a prayer.
Amesema huu ni mwaka wetu wa
That's a word of prayer.
kupanua mipaka.
And you know when we expand, everybody expands.
Expands.
Wasanii expands. Everybody expands. Because hii platform si yetu. Hii platform ni hao sio wanatuwatch hapa sasa.
Tumesema hao ndo the VVVIPs, the most important people.
Hao ndo VVVIP. Platforms hao ndio the very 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 important people.
The most important people. Kwa event yoyote, What are we doing?
Bila platform, what are we doing here? What are you doing here? Tunapiga show.
Tungekuwa tunajipigia story.
Tupige show. Tuzime hizi kamera tupige show hapa kwa nyumba, tupige story kwa nyumba.
Tukae hapa tu tupige story mpaka asubuhi.
Tupige story.
Kama ni comments tusome comments zetu ziko kwa akili yetu. Tujiundie comments tukisonganga sana.
So hiyo song on Quirion tuwekee hiyo ngoma bwana. Twende hiyo mimina. Amemimina baraka bwana.
Amesema may God expand our territories.
Amina.
Amina.
DJ.
DJ amelala.
DJ, hujakula sapa DJ.
Bam bam bam.
Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina, ziteremshe tuzipokee. Bwana, mimina neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema hivi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina, mimina baraka zako, mimina, mimina, ziteremshe tuzipokee Bwana, mimina neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema hivi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana.
Beautiful, amazing, amazing manze.
Amazing, tumesema hiyo ni baraka za Mungu zimiminike hapa ndani.
I'm telling you.
Zishike kama choma, zishike kama mbuzi choma.
Hatari, hatari. Naona pale Messi Chep.
Stay.
Messi Chep umepotelea wapi my dear?
Amekuja na masmairo.
You've been lost for very, very long time.
Amekuja na masmairo.
Amekuja kusema smile tu pale.
Amekuja na masmairo.
To see you Messi Chep. Thank you for coming. Happy New Year to you. Happy Mbuzi party incoming.
Happy Mbuzi party incoming.
Yes.
Mimi nilikwambia Willy, mimi ndio uanze kunisalimia Happy New Year. Itakuwa Mbuzi Mbuzi party sasa ikihappen tu hivi kesho yake uniambie Happy New Year Shama.
Mbuzi party may happen. Celebrate One Year. One year.
Nakwambia Happy New Year.
Anniversary.
One year anniversary. Itakuwa one year anniversary. Na tumesema tunakata mbuzi na bado tutakuwa tunakata keki.
Na this time nataka tuchinje mbuzi watu wakiona.
Watu wakiona.
Live, live, live.
Hakuna hii mambo ya kuficha ficha ati hamjui vile mbuzi alichomwa.
Mjue kwa kimila walikuwa wanachinja mbuzi aje, wanaskin aje, wanavunja mifupa aje.
Wanaskin aje. Ehe.
Yes.
Alafu muone ile party wanaume, unajua hii ni ya wanaume hii.
Namuona pale jamaa anaitwa Chemtingen Nixon aka Mr.
Anasema nini? Ehe.
Mbazi aka kijana wa Msiti, kijana ya Gatundu ako in the building.
Bas. Ehe.
Na jamaa leo tuombe kama anaishi kutoka pale kwa Mama Samia Suluhu.
Mama Samia Suluhu.
Hapo ndo jamaa yuko.
Na huyu jamaa ni kama kwa Mama Samia kumemfavor sana.
Chemtingen Nixon.
Eh? Ni kama kwa Mama Samia kumemfavor sana.
Ah, huyu jamaa atoki huko, Ni huko kwa mama.
Ndio shughuli zake mingi. Shughuli zake zote. Huwezi jua labda alipata Mswahili, Mswahili akamfanyia ile kitu. Unajua wasemango ukipata bibi Mswahili unaweza sahau kwenyu haraka sana.
Niki bana, tuliachia wapi urafiki bwana?
Eh?
Tuliachia wapi urafiki? Nimezunguka bana Rwanda, nimeenda Ghana, nimeenda Burundi, nimepita Uganda, lakini bana kwa mama imekataa.
Kwa mama imekataa.
Tufanye jambo bana. Tafutie mtu hapo kwa mama.
Namwona Faith Chebusa anasema hii si ya kukosa, kama mimi shosho yenyu, I'm proud of you.
Ah, huyu ndio shosho wa platform.
Huyu ndio shosho wa platform.
Faith Chebus, from today onwards, tupatie jina Shosh wa platform.
Shosh. Shosh wa platform. Shosh wa platformers.
Tuko na shangazi.
Tuko na shangazi.
Dama ndo shangazi.
Tuko na shangazi.
So Faith Chebus, shosho wetu wa platform.
Shosho.
Ai, tupatie baraka shosh.
Sasa hatuna baba na mama.
Tupatie baraka. Baba na mama sitakuwa nani?
Mayatima. Unaona platforms wakae chini watafute baba, watafute mama juu tuko mpaka na last born.
Mkae chini mtafute mama. Tuko na last last.
Tuko mpaka na last. Sasa tumepata shangazi.
Tuko na Shosh wetu wa platform.
Shosh ako.
Huyu ni kutama baraka. Shangazi pia una baraka. Yaani hiyo Huyo ni baraka bado.
Shangazi yuko, shangazi ni baraka bado. Akipu hivi kidogo mambo ina.
So hatujapata mjomba wa platform.
Hakuna mjomba.
Hatujapata baba na mama So there are many roles to be fought for.
Baba na mama sikuna. There are many seats open.
Seats ziko nyingi sana.
Seats ziko open. Seats, hata bado babu, hatuna babu.
Na ina grassroots elections hii.
Hata hatuna babu.
Hatuna babu.
Wenyewe wakae chini wajichagulia wanataka namna gani. Tulisema hii platform ni yenyu.
Hii ni yenyu.
Nyinyi ndio mnachagua.
Faith amechukua yake tayari.
Amejiita Shoshi.
Unajua ni msichana wa Cheptais.
Cheptais.
Cheptais watu kwanza huko kwa hiyo Kwa miti huko.
Kwa miti. Haki ya nani?
Kwa miti Toroso miti. Miti. So wakae chini waamue babu ni nani?
Babu ni nani?
Baba na mama platform ni nani? Bas.
Haya. Tukienda sana Doc. Pale kwenye comment section kumetulia ama Sasa kama kumetulia, cha kwanza napeleke madukani kidogo, nikuwakumbusha tu tarehe 16, not tarehe 6, not tarehe 16 bwana.
Tulia pale kwenye comment section. 16 bwana.
Tarehe 16 ilishika bado iko akili yangu. Nikuwakumbusha tu this Sunday tarehe 24 of May 2026 tutakuwa pale Club Empire Imara Daima. Tukifuatilia watch along kati ya Arsenal na ni Crystal Palace ama ni timu gani? Itakuwa game ya Arsenal ya mwisho wakilift pale trophy. Na tumesema bana entry ni free. Kama uko na jazi ya timu yako tafadhali beba. Kama along tutakuwa tutapiga pale watch along yetu polite. Tutakuwa tunatangazia pale ball pia sisi wenyewe tutakuwa pale live. Tukifuatilia ile mechi ya Arsenal yao ya mwisho. Aside from that tutakuwa tunakula kambuzi, kambuzi choma katakuwa kana pita pita hapa na pale polite. So kuja mapema tujibambe mpaka saa 4 ikienda sana juu Monday ni kazi.
Monday ni kazi.
Then next week on Saturday, that will be 31st, 30th, 30th of May 2026, tutakuwa pale tena Club Empire Imara Daima.
30th.
Tutakuwa pale tunafanya watch along kati ya Arsenal na PSG, na tumesema itakuwa sherehe ambayo tunaweza extend sasa mpaka asubuhi juu itakuwa Saturday. Lakini pia 31st kumbuka ni Namanga.
31st.
So kama kuna mtu tunaenda Namanga inafaa ujue kutoka kwako Friday ama kutoka Saturday, kutoka Saturday beba nguo na sijui pale utafanyia inajitanga aje hii.
Hakuna kwenda kwa nyumba. Beba nguo.
Inajitanga aje ya kuosha uso.
Refreshments.
Ya kuosha passport. Sijui pale utafanyia passport ama pale utaogea.
Passport. Pale kuna nini hapo washroom Club Empire.
Hapo kando washroom. Kuna jamaa hapa amesema ako na accommodation lakini ile yake ni ya Julie. So tunaweza amua tuingie kwake kidogo, tupige refreshment pale. Tukishapiga refreshment, basi yetu ya tour inatukujia pale tutakuwa. Safari itakuwa ya Nanyuki. That will be 31st. So 30th na 31st event mbili zimeshikana na zinafuatana hivi. Hakuna kutulia. After that bana tutakuwa tunaingia pale Terem for the Rehema Media Foundation.
Yes.
Ni Empowerment.
Empowerment.
So tutakuwa tunaenda pale kusupport dada yetu Rehema Mtayos ambaye atakuwa na shughuli yake pale very soon. Mtakuwa mnapata more information from this side of the studios. Then after hiyo Rehema Empowerment, mnajua ni nini wadau? Are you ready? Muko tayari? Mnajua ni nini? Usitake kosa. Kama unataka kujua, kaa na sisi hapa ndani mpaka masaa ingine.
Pale kwenye comment section namuona Anko. Huyu sasa ndio Anko platform.
Amejiita mjomba.
Anko platform.
Mjomba.
Duncan Chesosi Anko. Hey, tumepata Anko sasa.
Anasema anatupata
Wakuu nawapata poa from Nyali.
Nyali.
Unajua Nyali ni wapi?
Nyali bana.
Nyali.
Nyali pale beach.
Mombasa.
Na unajua Doc?
Yes.
Sijui Dache sosi ya ketu hapo Nyali kidogo.
Anko itabidi ukae hapo.
Atulie tu hapo Nyali kidogo.
Akae,
Kuna shughuli inaweza tupeleka pale zile area. Kuna shughuli inaweza fanya tufike. Nasikia kuna watu pale Mombasa wanalia wanasema nyinyi hamfanyi vizuri. Mmetuacha. Mbona mnatuacha?
Hii kwani Mombasa hii
watu wa Mombasa pia watu waulize tu, are they ready?
Are you ready Mombasa?
Unajua tunasemanga kama jokes hapa kama
in the previous movies I've seen people coming from Mombasa.
Mombasa?
Akina Josh Mkale.
Wanachukua train SGR,
yes, akina Mogosu. Wanatoka Mombasa.
Mombasa mpaka.
Akina nani? Wanatoka Mombasa. Very many people. Wanatoka Mombasa.
Mimi nasikia Mombasa kuna mazuri kule.
Sikia timu ya Mombasa pale wameanza kujipanga, wameanza kuunda WhatsApp group.
Sawa na watu wetu wa Turkana walikuwa So, mnatupangia lini ya Lodwar?
watu wa Lodwar. mbuzi? Mnatupangia lini mbuzi Unajua za Lodwar ni safi.
Ambia watulie, unajua uko natural.
Za Lodwar ni safi.
Makaratasi kama za Nairobi.
Ni safi.
Imekula hizi nini? Acacia, Miba hiyo ni chumvi mingi kwa mwili.
acacia, mamiba, miba. Ah, safi sana.
Ukipika hiyo mbuzi ya Turkana ama ukichoma, uhitaji chumvi.
Uhitaji chumvi. Unairarua tayari.
tayari ishajimarinate
Ishapata chumvi na acacia. Bas. So mjomba amesema ako Nyali pale.
Mjomba anasema ako Nyali.
Ako Nyali pale, na mimi naambia tu mjomba atukatie shamba yetu sasa. Juu sasa hatuna baba, mjomba ndiye anaweza tukatia shamba vizuri. Ende ongee na babu, shida hata babu sikuna.
Anko, fanya mambo yako bwana.
Tupate shamba. Ama namna gani, Dr. Will?
Kabisa.
Ni kama tutakuwa tunafunga jengo
hapo. Show. It's been a great time. And I really appreciate all of you watching till this time.
Yes.
Na kuanzia leo kuendelea, wimbo ni moja. Kile kitu ambacho tunafanya, jiulize, are you ready?
Uko tayari?
For all the events coming from next week, next week but one, all the way culminating, building up towards the 20th of June of this year. Mbuzi Party.
Mbuzi Party.
Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Unajua tunauliza tuna kama jokes jokes. Are you ready?
Mko kuna poster pale kwa page.
Kwa page.
Ingia pale, chukua poster. You are free to repost, to share, To post on WhatsApp, everywhere.
as much as you want.
You are free. It's free of charge. Uliza tu watu pale kwenye caption. Are you ready?
Mko tayari?
Wimbo pekee ambao unaimbwa kuanzia sasa.
Hiyo ndo national anthem. Hapa ndani, hiyo ndo national anthem. Are you ready? Na mdau tumesema ni aje? Pale 20th, shughuli itakuwa moja.
Yes.
Entrance itakuwa 300 shillings only.
Only.
You can prepay saizi mapema mapema. Ukilipa unatumia details zako zote pale kwenye inbox. Tutakuwa tuna confirm unatoka kwa list mapema. Unajua ukilipa mapema ndio unapata zile seats mzuri mzuri, premium seats. So kutakuwa na package, more packages will be coming. 300 it's ina cover across. Kama mnataka za VIP, kindly hit our inbox. Kama unataka VVIP, kindly hit our inbox. Lakini tumesema shilingi 300 pekee kwa till number 8961166. Ama pia pale kwa gate kutakuwa na watu wanafanya collection pale. So we come, kuja ukiwa umejipanga na shilingi yako 300 na mambo itakuwa lualala, mambo itakuwa swafi.
Na kwa wale ambao wanajipanga kuchukua ile VVIP nini package, nimesikia manze hiyo package iko na mambo mazuri sana.
Bro, hata usiongee.
Hiyo table ya VIP itakuwa ni table ingine mwecheche.
Usiongee. Hakuna haja. Acha kwa the next show tutawaambia.
Tutapiga in the next show manze.
Tutakuwa tunawaambia Packages zinakaa namna gani.
those packages. Yeah.
Wewe mwenyewe uamue, ujigeji hivi uone unafaa package gani.
Kabisa.
Yes, kama K kama D, it's been your favorite hapa AJI.
Nami guy mzee mzima wa kaya ndani ya jengo, Dr. Will na watibu manzee jinsi inavyofaa. Yes.
Kabisa.
Until next time manzee, thank you for tuning in. I'm your guy hapa ndani na kila mara nasema kwamba ukitaka kufanikiwa, usipende, usikubali wala usitake kusifiwa. Chakula kishapikwa, kimeoza, kishaliwa, kimeenda msalani. Until next time, God be with you all. Peace.
Makikas achek, makikas achek let. Ku kurgetab Lutu nyo kikas let kwek chumbik. Machame chinyo nama mokonget. Angu keselet. Chama chinyo weti tai. Makikas achek, makikas achek let. Ku kurgetab Lutu nyo kikas let kwek chumbik. Machame chinyo nama mokonget. Angu keselet. Chama chinyo weti tai. Hey, hey.
Mbele. Mbele, tarehe 20, mbele.
20th, mamu. Utakuwa wapi ukose 20th? Mbona ukose 20th? Kosa ucheko.
Ngonyo piran mamache kinam kalamut. Sou sou inget simanet kirgit. Ngonyo kemugulmet mamache kichamda Yesu. Sir.
Chiserchi inget kule karik cho Yesu. Kebetache. Kebetache.
Nakuona pale Kenny Niches anasema aje, following live from Nairobi. Tuambie maeneo gani Nairobi? Show imeisha. Kuja kama show imeisha, lakini tunashukuru bado. Just enjoy the show, rewatch.
Kama amechelewa ni kumkumbusha tu 20th bana. 20th.
20th.
Ni mbaya.
20th, 20th.
Itakaa mbaya. Itakaa hatari.
Sita, tarehe 20 mwezi wa 6, ukilala, ukiamka, ukiota, ukikula, ukienda msalani, ukioga, 20th June, 20th June should be in your head.
Akili inafaa tu ikuwe mbuzi party.
20th
Tarehe 20, mbuzi party. Tarehe 20, mbuzi party.
Mbuzi party.
Tarehe 20, mbuzi party. Tarehe 20, mbuzi party. Tarehe 20, mbuzi party.
Ukipatiwa 20 bob tu hivi, ikikuja ni 20th mbuzi Everything.
Mbuzi party.
Huko kwa Amus, 20th mbuzi party.
Unakaa tu hivi unamwambia mbuzi party.
Mbuzi party.
Mbuzi party.
Mbuzi party.
Ukipewa unaitikia mbuzi party.
Party.
Mbuzi party. Mbuzi party. Kata hiyo kitu tutoke hapa.
Australia.
Ni mbaya.
Russia.